Mapato yetu sisi, matumizi yetu ni 10%. Katika mapato ya bilioni 1 kuna 20% ambayo ni bilioni 200. Na katika bilioni 200, milioni 200 kuna milioni 100 ya 442. 442 inatengwa pale, ile ina siku zote iko pale, tunabaki na milioni 100. Milioni 100 hiyo sasa ndio tupeleke kwenye development. Kama kuna mahitaji ya wananchi kule, kuna maboma tupeleke, kuna ujenzi wa nini tupeleke. Hapo hapo kuna madeni ya madiwani, CRDB wanadai, NMB wanadai, kuna madeni mengine inalenga ile 10% ambayo ni milioni 100 ambayo tunayo ile. Haya, kitu kikubwa ambacho tumefanya, tumetoa milioni 46 imeenda stand ya Mika kupitia mapato ya ndani. Kuna jikuta kwa katika milioni 46 karibu nusu ya mapato, fedha ya mapato ya ndani imeshatumika kwenye stand. Tumebaki na milioni 54 ambayo inaenda kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mapato yetu sisi bado yako chini. Na ndio maana tulitoka kwenye 40 kwa 60 tumepeleka kwenye 20 kwa 80. Kwa lengo la halmashauri ya Rorya sasa ni kwenda kuimarisha vyanzo vya mapato, viimarike, viongezeke, ili sasa tuweze kupandisha mapato na tutoke kwenye 20/80 turudi kwenye 40/60, tuongeze mapato ya ndani. Tutoka kwenye milioni 200 twende kwenye milioni 400 ambayo itaongeza matumizi yetu kwenda vizuri kwa wananchi. Kwa hiyo sasa ukiangalia idara zetu tunazokusanya mapato, mambo ya kwenye mialo, kwenye vyanzo vingine vya mapato tumeboresha. Kuna posto tumenunua, kuna injini tumenunua, kuna boti tumenunua na mapato yameanza kupanda. Na tumeweka mkakati kwamba kila afisa, kila idara unayokusanya mapato, ukisoma ile financial memorandum inamtaka kila idara aweze kuwajibika. Na kamati tulielekeza kwamba ripoti za mapato itokane na kila idara, tusiletewe lump sum. Unapoletewa lump sum huwezi kujua idara gani haiwajibiki sawa sawa. Leo tukizungumza utaona kilimo, utakuwa tunazungumza habari za mialo, minada, kuna vingine biashara, magesi, hatuyazungumzi kwa sababu hatuyaoni. Kilimo kwa sababu sisi ni wavuvi sana jamani, kilimo pale kuna minada bubu, pale kwenye mialo kuna meli, nani boti hazina vibali nini, kwa sababu maeneo ya maisha yetu. Kwa hiyo kamati ilielekeza kila idara na kitengo tupate revenue collection yake, tuanze kupima na je, wana comply kwenye ile financial memorandum, wanatekeleza? Na kama idara haitekelezi ile financial memorandum, ni jukumu letu sisi kuchukua hatua ya kinidhamu na tuwawajibishe. Sisi tunataka mapato yakusanywe, mapato yaongezeke. Kuna idara ya biashara, ukiangalia hata mambo ya leseni, masuala hapo, hata bodi ya vileo inapasa kukaa kutupatia leseni za vileo, tatizo la vileo haijawahi kukaa, lakini afisa biashara yupo. Hivyo vitu vipo, wao wanajadili wapi kuongeza mapato katika eneo hilo. Changamoto za leseni, kwani kuna vitu vingi vinaendelea iliyotupelekea sisi kurudi kwenye idara na kitengo, na ufuatiliaji uliopo mle ndani ni mkali kuangalia yafanyike vipi. Kwa hiyo ndio maana unapoona tumeanza kupanda leo, ukiangalia tuliagiza ifanyike midterm review kwamba tunakuwa kwenye mid sasa hivi, ile Julai Disemba ni miezi 6. Tumekusanya kiasi gani na mapato ya ndani tumepata shilingi ngapi na zimefanya nini? Tunapaswa kujua sisi kama mheshimiwa madiwani, lakini pia mjue hizo fedha zimefanya nini katika maeneo yenu na ili muweze kufahamu. Na ile tuyajue, idara husika watuambie, mkurugenzi atuletee hii analysis. Sasa analysis ya hiyo midterm review haijatoka na ni moja kati ya maelekezo. Na tukirudi kwenye vikao vya robo ya kawaida ni moja kati ya ajenda. Tuone ile midterm review inatuelekeza nini. Tulipata, tunatumia wapi na matumizi ni sahihi au sio sahihi. Kwa mfano Mheshimiwa Nyambaki nampongeza sana. Amehoji matumizi ya milioni 57. Sasa kwa vibarua kwa namna gani? Ni mambo ambayo ni critical, inagusa wananchi walio wengi. Haigusi mtu, inagusa watu ambao wametuleta hapa. Na tunahitaji hoja zinazokwenda kutatua kero za wananchi ambazo wanapaswa kufikiwa na huduma, tuziibue sisi kwenye baraza, tuzielekeze kwenye baraza, na sisi tumwambie mkurugenzi tunataka kuona nini kutokana na yale yanayotokea. Kwa hiyo ni hoja ambazo zipo kwenye pipeline na zipo kwenye zinashughulikiwa na zinatibiwa vizuri kabisa. Nyinyi tushirikiane kuhakikisha kwamba mapato haya yote yanatumika kwa ufasaha. Na ndio maana nikasema tusisubiri mkuu wa wilaya aende ziara na kamati yake ya ulinzi na usalama.
Tusisubiri mkaguzi wa ndani aende, tusisubiri CAG aende aje akagua atuambie kuna uozo, kwani sisi hatuishi huko? Na sisi madiwani ndio wenye viti wa ile kamati ya maendeleo ya kata. Ina maana fedha zote ndani ya kata, maendeleo, miradi yote, wewe ndio mwenyekiti wake. Mheshimiwa mmoja akasema anaanza ziara, well and good. Fanya ziara diwani, fanya ziara kwenye kata yako, ujue ya idadi ya miradi, idadi ya fedha na matumizi ya fedha, upewe taarifa na utusaidie kuibua matumizi mabaya, tuletee. Sisi tutachukua hatua kwa mujibu wa utaratibu, na ndio kazi yetu kuelekeza, kushauri. Kama kuna mabadiliko tutachukua hatua, ni sehemu ya wajibu.